Kuelekea katika msimu mpya wa mashindano hususa Ngao ya Jamii ambayo itatimua vumbi hapa hapa KMC Complex tarehe 24 mwezi huu wa 9. Mbele yake ni mtani wake kwa maana Simba Queens ndio ataenda kurusha karata yao ya kwanza katika uwanja huu kumtafuta bingwa mpya wa Ngao ya Jamii. Kibwana, tuko vizuri?
Tuko sawa.
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Hongera.
Asante sana.
Tumeona usajili umefanyika. Labda watu wangetaka kufahamu ni vitu gani mmevizingatia sana kwenye msimu huu?
Kitu cha kwanza ambacho tumezingatia kwenye usajili ni quality. Quality ya wachezaji na aina ya ligi tuliokuwa nayo na philosophy ya mwalimu, ana aina yake ambayo anataka wachezaji wacheze mpira. Kwa hiyo tumekwenda kusajili kwa kuzingatia. Yeah, so kikubwa sana ni quality.
Kuna watu walishtuka walivyoona thank you zilizotoka, kwa kujiuliza imekuwa na Yanga wachezaji wazuri mmewapa thank you. Wanasema ni muda wao umekwisha ama mlichotarajia hamjakipata?
Hapana. Hiyo huwa inatokana na option yako wewe ambaye unasajili. Siku zote ukiona unatoa thank you kwa mchezaji ambaye watu wanaona ni mchezaji mzuri ambaye wewe ulimleta, maana yake wewe unaweza kumpa thank you na ukaleta mchezaji mzuri zaidi yake. Hiyo ndio maana halisi kutoa thank you kwa mchezaji ambaye watu wanaona ni mzuri, kumbe wewe tayari una mipango ya kuleta mchezaji mzuri zaidi. Yeah.
Tumeona kuna ma MVP kutoka kwenye nchi mbalimbali. Target yenu kama Yanga Princess msimu huu ni ipi?
Sisi hapa target yetu hapa ni ubingwa. Target yetu ni ubingwa, kushinda vikombe vyote, na wachezaji hawa tangia tunawasajili wanakuja nchini hapa, tumewaeleza hilo na wao wanafahamu. And they are ready for everything. They don't want to come here and wasting their time. So wanajua majukumu yao na wanajua klabu inataka nini, kwa sababu klabu imeamua kuwalipa vizuri na kuwasajili katika thamani ambao wao wanastahili kusajiliwa.
Edna amerejea kwenye benchi. Kuna kitu mlikikosa kwenye misimu hii miwili ambayo Edna hakuwepo?
Yes, kuna kitu tulikikosa. Kwanza, mtu ambaye anafahamu hasa mpira wa wanawake Tanzania na mtu ambaye anafahamu aina na mbinu za kucheza katika mpira wa wanawake hapa Tanzania. Yes.
Ndio maana mkaamua kumrejesha Edna.
Tukaamua kumrejesha yeye na tunaamini haipingiki. Edna Lema ni kama mama kwa hawa wachezaji wengi wa kike Tanzania. She knows how to deal with them. She knows the time to pushing them forward. She knows the time to let them be calm, na wakafanya kazi yao kwa uhakika zaidi.
Mchezo wa kwanza huenda mkacheza na mtani wenu. Amekuwa ni msumbufu sana kwa mbele yenu, kimekuwa ni kikwazo kigumu sana kukiweza kukivuka. Mmejiandaaje na unazungumza nini na wachezaji wako kuelekea mchezo huu ambao ndio utakupeni mwanga wa malengo yenu kama hayo uliosema kuchukua ngao pamoja na ubingwa?
Players they are ready. Wao hawaangalii mechi ya Simba. Wao hawaangalii mechi ya Simba. Wao wanaangalia kupata ubingwa wa Ngao ya Jamii. Na umeshawafanyia interview baadhi ya wachezaji, umesikia wanaongelea kuchukua Ngao ya Jamii. So mechi ya yeyote atakayekuja, mentality yao ni kushinda ili kuweza kupata Ngao ya Jamii. Kwa hiyo sisi hatubagui kwa timu fulani, timu fulani. If Simba they are coming, we are ready to battle. Akija JKT, we are ready to battle. Akija Siasia, we are ready to battle. Tuhakikishe kwamba tunashinda na tuenda kupata nani Ngao ya Jamii, ubingwa wa Ngao ya Jamii. Yes.
Nataka kufahamu maoni yako kuhusiana na jambo la TFF kwamba wachezaji wa kigeni walipiwe vibali. Nimejaribu kupata maoni kwa watu wengine, wadau wa soka, viongozi wamekuwa na maoni yao tofauti. Kwako vipi maoni yako?
Mi maoni yangu na waomba TFF kupitia rais wake my brother Wallace Karia, katibu mkuu wake Wilfred Kidao kujaribu kuliangalia tena hili swala. Why? Because sisi bado tuna struggle sana katika mpira wa wanawake. You know, the league, they don't have any sponsors. Team themselves zina sponsors.
Mechi zenyewe zinaonyeshwa bure, so there's no any gain in terms of financial ambazo utawafanya vilabu wa spend money kwa ajili ya kuleta hawa wachezaji. Kwa hiyo mimi ningeomba wafikirie hilo mara mbili, na tunaomba waongee na serikali kama wamepata maagizo kwa serikali ili waweze kutusaidia tuache kwa sasa. Tunaamini ni mawazo mazuri, lakini hatujafika huko. Na hawa wachezaji wageni wakija katika ligi zetu, kwanza tunaitangaza ligi kwa mbali zaidi, lakini wale sponsor, kwa mfano kwa timu kama Yanga ina sponsor ambaye anategemewa na timu ya wanaume. Kwa hiyo wale wachezaji wakiwa wanavaa zile jezi wanakwenda makwao, hata yule sponsor ambaye anaingia kwa ajili ya timu kubwa, kwa sababu na sisi ni tuna wasapoti wao, na yeye anapata mileage, anaona ile thamani ya yeye kusponsor katika Yanga. Kwa hiyo naomba waangalie hivyo. Vile vile hawa wachezaji wanapokuja kucheza hapa inatusaidia sisi kujua wapi tunakwenda na wapi tulipo, kwa sababu hakuna kificho. Level ya wenzetu na kwetu sisi ni tofauti. Kwa hiyo tukicheza nao hawa tunajua kwamba kumbe sisi tunahitaji wachezaji wetu wa push kutoka hapa mpaka wafike hapa ili tuweze kubato na wao. Na vile vile ukisema leo tusiwakaribishe kwa wingi hapa kuja kucheza, ukitoka hapa ukaenda kimataifa unaenda kucheza na nani? Kwa sisi ni privilege kwetu kwamba wanakuja kucheza hapa, tukienda kucheza kwao katika mashindano huko makubwa, no wonder ni tunasema kwamba hawa ni aina ya wale wale ambao tulikuwa tunacheza nao katika ligi. Kwa mfano Yanga imewahi kuwa na mchezaji Marekani na amecheza katika ligi yetu, na wachezaji wote wamecheza nao katika msimu mzima. Kesho tukienda kucheza na Marekani, kitu cha kwanza kitachowasaidia ni kwamba tulishacheza na mchezaji ambaye ni Marekani, wako hivi, wanacheza hivi. Vingine vinavyofuata ni vya ziada, kwa sababu mchezo wa mpira mara nyingi kwa wachezaji unategemea sana na psychology, inategemea sana na psychology. Kiingia uwanjani, hawa wachezaji sija kucheza nao, mbona warefu hivi, mbona wamejaa, leo hapa. Ile psychology, yani ndio kawaida ya psychology ya wachezaji, wakiingia uwanjani wanaangalia na timu zingine kuna nani, kuna nani, kuna nani, alafu ndio inawajenga ndani ya mind yao kwamba leo hapa sisi tunakwenda kucheza. Kwa mfano Yanga anacheza na Mamelodi, sawa, wanafuatilia katika mitandao, wanajua Mamelodi wana wachezaji wazuri. Wakifika pale uwanjani wanawaangalia kwanza Mamelodi, leo wapo wako full, yule nani yupo, yule nani yupo, leo hapa patachimbika. Kwa hiyo wachezaji mara nyingi wategemea na psychology ya opponent. Hawa tunapocheza nao tunawasaidia hawa wachezaji wetu kuwa matured, kuwatengeneza kisaikolojia. Kwa hiyo mimi ningeomba TFF watazame hilo, kwa maana sisi tunapata faida sana kwa maana ya ligi yetu na wachezaji wetu kuliko hizo gharama ambazo wao wanafikiria waende wakatuambie vilabu tulipe. Honestly, klabu kama Yanga hawaoni sababu ya kusema waspend $1,000 kulipa kibali TFF, hiyo kibali TFF, then ukalipe $1,000 migration, $2,000 hiyo. Utoke hapo ukalipe permit ya mchezaji, utoke hapo ukalipe residence permit ya mchezaji, utoke hapo ukalipe BMT. How much is it? You are talking about almost 8 million per player. That is not possible. Kwa mpira nake that is not possible. Sasa kama tumefikia level ya kuruhusu ligi hata ichezwe bila kiingilio, maanake tunajaribu ku create awareness. Watu wasogee, na umeona hamasa ni kubwa katika mpira wa wanawake, ni kwa sababu ya hivyo vyote. Kwa hiyo hatukatai hizi taratibu wakati zinawekwa na hizi sheria wakati zinapitishwa, lakini vile vile tuangalie vile vile wakati tunataka kufanya hivyo vitu tumejiandaa. Ni lazima tunaposema tunataka ku restrict foreign players, sisi wenyewe tumejiandaa. Do Do we have enough players wa kuweza compete katika ligi zetu? Do we have that option? Hilo ni lingine. Lakini vile vile tuangalie more than that option, tukitoza hizo fees katika ligi, hivi vilabu vitaweza kunani ku afford? So far you are talking about Simba and Yanga. Katika ligi tuna timu 9. The rest of the teams zinatumia wachezaji wa Tanzania. I don't know, lakini naweza kusema katika hizi timu 7 zilizobaki ambazo zinatumia wachezaji wazawa watupu, you cannot see players. Hizi timu mbili kweli zinaweza kupa effect? I don't know, I cannot judge, lakini mimi nasema ni mtazamo wangu. Kwa hiyo kuna engo nyingi za kuangalia. Okay, kabla ya kuintroduce hilo jambo, we hope tungekutana na vilabu kabla ya usajili, tukajadiliana, tukaona wenzetu wanatuelekeza wapi na sisi tuwape mawazo yetu, then tukubaliane. Lakini sisi sasa hivi tumeshasajili. Ukituambia tena tulipe kitu kwa wakati tumeshasajili, itakuwa kama unaturudisha nyuma, unatuumiza. Kwa hiyo tumeshawaomba TFF tupate muda tukae na katibu tuweze kujadiliana, tuweze kubadilishana mawazo. Bado ligi yetu ina challenge nyingi sana. Tunataka tuone jinsi gani tunaweza kucontrol hata matukio ambayo yanakuwa uwanjani. Kuna matukio labda yanatokea yasiyo kinizamu, mpira umeshaanza kuwa mkubwa, kuna hichi na kile, lakini ni nani anahusika na haya yote? Ni nani ana database? Ni nani anaweza kumwadhibu fulani kwa sababu amefanya tendo fulani la kinidhamu? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji tukae na wenzetu tuweze kujadili nao ili kuendelea kusogeza mbele ili soka la wanawake. Na sisi ni pazuri sasa, ni tukae kwa pamoja TFF na stakeholders, tujadiliane kwa upana tu kwa maslahi ya mpira wa wanawake Tanzania. Wakati mwingine mimi huwa nadiriki kusema a club kuwa na timu ya wanawake au mtu kuwa na timu ya wanawake ni kama vile unafanya charity. Ni kama vile unafanya charity. You don't get anything in terms of financial, but unatoa kuwapa wao. Na wakati unatoa hutarajii kupata. Kwa hiyo hiyo mimi naona ni kama charity. Na kwa sasa hivi wachezaji wamekuwa wengi sana. Kama sasa wamepata hamasa ya kutaka kucheza. Sasa tusipokuwa na timu kubwa za kuweza kuwasupport hawa, ni kama sasa maana yake tunakwenda kuwaua. Kwa sababu hizi timu kubwa zikianza kupoteza interest zitakuwa tu zinasajili wachezaji kwa ajili ya kucheza ligi, kucheza tu ligi, kufuata tu kanuni, lakini hakutakuwa na ushindani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia. Hayo mimi ndio ilikuwa mawazo yangu kama Kibwana binafsi kwa ajili ya wakuu TFF.
Yanga wakati wanachukua ubingwa pale Jangwani, uliahidi msimu huu Yanga Princess nao watafurahia ubingwa. Mashabiki wanataka kufahamu leo ama tunabadilisha kidogo?
Kwani wewe umeonaje? Wewe umeshakuja sasa hivi mara pili katika timu, katika kuangalia mechi, umeonaje?
Kuna kitu nimekiona.
Kuna kitu umekiona. Basi hiyo kitu umechokiona ni kwa maana hiyo. Kwa maana hiyo kwamba tunataka kuhakikisha kwamba na sisi tunachukua ubingwa. Hiyo wakati inapigwa paredi pale na hawa watu wetu wa kike wawe na paredi yao Kwenye gari lao, paredi wanaume mbele na wao nyuma.
Kwenye gari lao.
Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo wasiwe na tusubiri.
Tusubiri.
Na sisi unajua sisi hatujamaliza usajili.
Bado kwani usajili unaendelea?
Sisi hatujamaliza usajili. Bado kuna vyuma vitakuja. Bado kuna vyuma vitakuja. Hatukuwa na haraka kwa sababu sisi tulitoa thank you, lakini tulikuwa tu katika utaratibu wetu. Na hatukuwa na haraka kwamba dirisha litafungwa. Tunataka to make sure tunapomchukua mtu ana profile ya kuja kucheza Yanga, ana profile katika ligi ya wanawake, ana profile katika dunia nzima. And that is where we go. Tunataka competition iwe kubwa kwa maana ya quality ya wachezaji katika timu, kama unavyoona timu ya wanaume.